Mambo mawili ya msingi sana ya kuzingatia kabla hujawaza kufungua na kusajili kampuni yako ya ujenzi au construction firm, either iwe civil contractors firm au building contractors firm. Nikukaribishe kama ndo mara yako ya kwanza, kwa majina naitwa Tony Mbugi, by professional mimi ni civil engineer. Right now ni director katika kampuni ya ujenzi ya Afrikwanza Engineering and Construction Company Limited, lakini pia ni lecturer katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Kabla sijafika hapo nilishawahi kuvolunteer TARURA kama civil technician, lakini baada ya hapo nikaja nikafanya kazi kama site civil technician kwenye kampuni ya Mtwivila Traders Construction Company Limited, na pia nikaja nikafanya kazi kama site civil engineer kwenye kampuni ya McKinsey Investment Company Limited, Videfka na Hano Construction Company Limited. So kwenye safari yangu yote nilijifunza vitu vikubwa vya msingi sana ambavyo unatakiwa uvizingatie ili kampuni yako hiyo ya ujenzi ambayo unawaza kuisajili na kuifungua iperform vizuri, lakini pia ifanye kazi sawasawa na isiishie njiani au isifeli. So kama na wewe ni mmojawapo watu ambao walikuwa wanatamani sana au wanawaza au wana malengo ya kusajili na kufungua kampuni ya ujenzi, hii ni kwa ajili yako. Hakikisha una pay attention. Kitu cha kwanza kabisa kabla hata hujawaza wewe kufungua au kusajili kampuni yako, jambo la kwanza kabisa unatakiwa ujiulize, unapata wapi kazi? Kwa sababu kufungua kampuni siku hizi imekuwa ni kama kunywa chai tu. Unaweza ukaamua leo ukiwa na 200,000, 500,000 yako au I mean 700,000 yako, ni swala tu la chapchapu tu, unapiga simu watu wanakufanyia kazi yako chapchap na kampuni yako unaipata ndani hata ya mwezi au ndani hata ya miezi miwili tu tayari kampuni yako ikawa imeshasajiliwa. Lakini changamoto ambayo inasumbua makandarasi wengi au inawasumbua watu wengi ambao wana kampuni saizi ni kwamba je, kazi unazipata wapi? Kwa sababu mifumo ya maisha inaenda inabadilika sana, yani inabadilika mno kiasi kwamba sasa watu wamekuwa na kampuni ambazo wanazo, lakini sasa hawana kazi, hawana cha kufanya. Kwa mwisho wa siku kampuni unakuta zimesizi tu, hazifanyi kitu chochote. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, yani kabla hata hujawaza nifungue kampuni, nisajili kampuni, jiulize unapata wapi kazi, kwa sababu kufungua kampuni na kupata kazi au unakuwa na kazi au kampuni yako kuweza kuoperate ni vitu viwili tofauti kabisa, yani tofauti kabisa. Kwa wakati huu, miaka hivi karibuni, vimekuwa ni vitu ambavyo havihusiani. Yani unaweza ukawa una kampuni lakini bado kampuni yako ikawa tu kama geresha tu, kama pambo tu limejiegesha. Kwa kitu cha kwanza cha msingi unachotakiwa kujiuliza wewe, unapata wapi kazi? Sasa kabla hata hujawaza unapata wapi kazi, lazima manake yani kabla hata hujawaza, yani kabla hata hujajua unapata wapi kazi, yani kabla hata hujataka kufungua kampuni yako, hili ndio swali kubwa la kwanza la msingi unalotakiwa uanze nalo. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe umejenga network au umejenga mtandao wa watu ambao backup yako, yani unajua kabisa kwamba hata nikianzisha kitu fulani natoka hapa naenda hapa naenda hapa nafika hapa nafika sehemu fulani. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabla hata hujawaza kuanzisha kampuni yako, hakikisha kwanza unaielewa industry unayoiendea. Nikisema unaielewa industry, maana yake kaisome industry ilivyokuwepo, soma mchezo the way unavyoenda, soma kila kitu kinavyo operate hapo. Ukikaa hapo kwenye game, yani ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili mpaka miaka miwili, yani ukiwa unaistudy tu ile game na kuiona vitu vinavyoenda, vitu vinavyo operate, unakuwa unaelewa kabisa kwamba kumbe nikitaka kutoka hapa natokea hapa, naingilia pale, nikiingilia pale nachomokea kule upande wa pili. Sasa hivyo ndo the way unavyoanza. Usianze tu kwa sababu ya hisia au usianze tu kwa sababu umeona mtu fulani yeye amefungua kampuni, amefanikiwa, amepata matokeo. Mzee, itakula kwako. Yani hakikisha kwamba unajua kabisa baada ya kuwa na hiyo kampuni yako wewe kazi unazitoa wapi. Kwa hiyo ndo maana ni vizuri zaidi kuanza kwa kuisoma game, kuanza kwa kuwa chini ya mtu au kuanza ukiwa unafanya kazi na mtu ambaye anayo hiyo kampuni ya kuelekeze siasa zilizokuwepo, vitu ambavyo vimo ndani ya kapeti, viko chini ya kapeti ambavyo vinaendesha mlolongo mzima huo, ili kuhakikisha wewe hata ukiingia kwenye game inakuwa ni nini? Inakuwa ni rahisi. Sasa baada ya hapo unatakiwa ujue, je, baada ya kuanzisha kampuni yako lazima ujue na uwe specific. Wewe unategemea kudili na kazi za aina gani? Je, unategemea kudili na kazi za watu binafsi au unategemea kudili na kazi ambazo zinatolewa na taasisi za serikali au taasisi za umma au unategemea ya? Kwa hiyo lazima uchague. Je, yani wewe kampuni yako itakuwa ina base zaidi kwenye kufanya kazi za taasisi binafsi au kazi za watu binafsi au zile kazi ambazo zinatangazwa kwenye taasisi mbalimbali za nini, Za umma. Kwa hiyo kabla hata hujawaza unapata wapi kazi, lazima pia uamue wewe, yani kutoka mwanzo kabisa uamue kwamba lengo langu mimi naingia kwenye biashara hii, nataka nidili na watu moja, mbili, tatu. Yani lazima target customer wako tayari uwe umeshamjua ni yupi, yani wewe unaingia kumserve nani, sawa? Ukisema uwe jack of all trade inakuwa ni changamoto sana. Yani unavyoanza lazima uwe specific, tunasema uwe niche specific kiasi cha kwamba hata unavyoingia ndani kuestablish au kulisoma game unalisoma kwa ile engo ambayo wewe unataka kufanyaje, ambayo unataka kuanza nayo. Kwa hiyo kama manake lengo lako unasema labda mimi nitaanza na kufanya kazi za watu binafsi na katika taasisi binafsi, unapokuwa unalisoma game manake lazima uhakikishe unajenga network au unajenga mtandao wa hao watu, ili kiasi kwamba hata ukiwa umeshafungua inakuwa ni rahisi kuconnect nao, na mwisho wa siku wakakupa nini? Wakakupa michongo. Lakini pia kama utakuwa umesema bwana, mimi naamua kudili na kazi za taasisi za umma, basi manake lazima uwe tayari umeshalisoma game linavyoenda kwenye, yani uwe umeshausoma mchezo the way kazi zinavyopatikana kwenye hizo taasisi, na hata wewe hata ukiingia ujue kabisa mimi nikitaka kupata kazi kwenye taasisi hili, nikitaka kupata kazi pale na pale na pale, natakiwa niguse moja, nifanye mbili, nifanye tatu. Mwisho wa siku inakuwa ni nini? Inakuwa ni rahisi. Yani inakuwa ni sasa, manake unakuwa kama unaendesha gari, unajua unapoenda, tofauti na yule mtu anayeendesha gari afu amefika amebwagwa mahali, haelewi hata aelekee direction gani. Kwa hiyo the very first thing you are supposed to know is to understand where do you get the job. Sawa? Yani lazima uelewe unapata wapi kazi za wewe kufanya na hiyo kampuni yako. The second thing, kitu cha pili ambacho ni cha msingi na cha muhimu unatakiwa uelewe. Kama nilivyokuambia awali, kufungua kampuni ni rahisi, lakini na kupata kazi pia ukiwa umeshajenga connection na network ya watu na mtandao na umeshaelewa mazingira, umeshaelewa game inavyoenda, ni rahisi. Kitu cha pili lazima ujue, je, mtaji, source yako ya mtaji ni ipi? Sawa, yani makampuni mengi yapo tu na yanakuwa na kazi nyingi, lakini mwisho wa siku hizo kazi wanashindwa kuzioperate, kwa hiyo wanaishia tu kugawia watu wengine na wenyewe wanapata tu faida tudogo. Sasa lengo la kuingia kwenye kampuni sio wewe upate faida ndogo. Lengo la kuingia kwenye kampuni maana yake udominate, utawale, sawa? Sasa kabla hata hujawaza hivyo, lazima uhakikishe wewe umeshajipanga. Yani kabla hata hujaja huku uhakikishe umeshajipanga, umekusanya liquid au umekusanya capital au una cash flow ya kutosha kuhakikisha kwamba hata wewe ukiingia kwenye market au ukiingia kwenye industry inakuwa ni rahisi zaidi kuendesha. Ila ukisema unaingia tu kama unakuja kujumua nyanya au unatafuta nyanya za visado visado au za virita mzee, game lazima ikupige na game lazima ikushinde. Kwa hiyo lazima uhakikishe unajua, je, wewe sources of income zako, yani source ya mtaji wako, source of finance for your company to work to perform construction activities itakuwa ni ipi? Lazima uwe unaelewa exactly kwamba mimi naingia kwenye game, vyanzo vyangu vya mapato, vyanzo vyangu vya kuniwezesha mimi kufanya miradi vitakuwa vinatokea moja, mbili, tatu, na lazima viwe ambavyo ni stable, kwa sababu biashara ya ukandarasi kuna wakati mwingine huwa inakuwa, yani huwa inakumbwa na changamoto. Unaweza ukashangaa umeinject pesa yako ukaingia kupiga kazi, lakini mwisho wa siku malipo yakacheleweshwa. So kama una vyanzo vya kunjunga njunga, lazima mambo yawe mengi, yani lazima utahangaika, yani utajikuta unaishia kuwa na madeni, familia yako haiishi vizuri, lakini pia vitu vyako vingine haviendi vizuri, kwa sababu pia toka awali unavyoingia ulikuwa hujajipanga kwenye nini kuhusiana na issue ya mtaji. Kwa hiyo ni kitu cha pili cha msingi sana cha kuzingatia. Labda in addition niongeze kitu kingine cha tatu, lazima uwe specific. Huwezi ukaja ukasema unaingia kufanya kila kitu kwa kila mtu, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo you should be specific kusema kwamba mimi ninavyoanza nitaanza kwa kutarget kazi moja, mbili, tatu, ili uhakikishe unabobea kwenye hizo kazi, uhakikishe unabobea kwenye hiyo niche kabla hata ya kushift kuelekea kwenye niche nyingine. Sio wewe unataka kufanya kazi za plumbing, unataka kazi za kuzibua vyoo, unataka kazi za kufyeka mitaro, unataka sijui kazi za nini. Ukuaji huwa hauendi hivyo, ila ukuaji unaenda hatua kwa hatua, step by step. Yaani mtoto haanzi kutembea na kutambaa kwa pamoja, ila anaanza kwanza kwa kutambaa, afu ikisha hapo anakuja anafata kwa kusimamia vitu, alafu akishakuwa ameweza hapo, basi maana yake ndo anaanza kwa kutembea, na akiweza kwa kutembea, basi mwisho wa siku atajifunza kama ni kuendesha gari, kama ni kuendesha baiskeli, kuendesha pikipiki, kuendesha gari na kuendelea na kuendelea. Ndivyo hivyo hivyo na construction industry pia ambavyo ina operate. Hauwezi ukakua kwa kukurupuka tu au kwa kuvicombine vitu vyote mara moja, mzee utalipuka. Kitu cha msingi unatakiwa uanze kukua mdogo mdogo, na ili ukue maana yake unatakiwa ujue mimi naanza kukua kwa step ipi, naanza kwa kufanya kazi zipi, na specialize wapi. Ukishaona umeweza kudominate na umepata watu wa uhakika kwenye hiyo sehemu na una uwezo wa kuzifanya hizo kazi kwa uhakika na watu wakakukubali, maana yake ndo mlango sasa wewe kukufungua kuelekea kwenye upande mwingine.
Upande mwingine. So naamini ndani ya video hii umejifunza na umeenjoy kwa kufahamu mambo mawili ambayo ya msingi unatakiwa kuyazingatia kabla hujawaza kusajili au kufungua kampuni yako ya ujenzi. So kama umeenjoy na umefurahia video hii, hakikisha unatizama video nyingine hizo kama unavyoziona hapo kwenye skrini, lakini pia link nimekuwekea mwishoni mwa video hii au kwenye description hapo below. So kama umeenjoy, hakikisha una subscribe, lakini pia una comment hapo chini kuniambia umejifunza kitu gani, na hakikisha una like na kushare na watu wengine ambao wanatamani kwa kujifunza mambo haya ili wapate kujua. Na kama utatamani kufanya kazi pamoja na mimi moja kwa moja, unaweza ukanicheki kwa WhatsApp namba 0746452103. Na kwa kozi mbalimbali au mafunzo mbalimbali yanayohusiana na jinsi ya kupata kazi, kutafuta kazi, wewe kama civil engineer au civil technician, jinsi ya kujiajiri kwa kutumia taaluma yako na elimu yako, lakini pia jinsi ya kuanza uwekezaji wewe kama civil engineer, unaweza ukanicheki kwa WhatsApp hiyo namba tukapeana ushauri na tukaona jinsi ya kufanya, au unaweza ukabofya link iko hapo chini. Nikutakia wakati mwema. Peace.